Mheshimiwa, kwenye shule ya uongozi sana kwa unazungumza kuhusu wahuni. Tulipofika bado tunao ndani ya chama, ndani ya serikali.
Unajua kitu kimoja nitakwambia, wewe nilikuwa bungeni, sasa hivi niko serikalini. Lakini mtu wa mwanzo ameizungumza vizuri sana kuhusu wahuni ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo neno wahuni, mimi siwezi kuchukua sifa ya kuwa mwasisi. Wahuni sio watu wazuri, na wahuni hawafai kuchekewa na mtu yoyote yule. Na kwa kweli inapaswa kwa kauli ya taifa ya kukataa wahuni, kwa sababu wahuni sio watu wazuri. Mahali popote walipo ni kama wale wadudu wanakula mazao, Unajua, wale wabaya kabisa, umejua.
Viwavi.
Kwa hiyo wahuni ni watu wabaya sana.
Tunao serikalini.
No, hawajawahi kuisha. Unajua ni kama watu wabaya hata katika imani hawajawahi kuisha mpaka tutakapoenda mbinguni. Kwa hiyo ni juhudi yetu kila siku kuwakataa wahuni na kuwabaini pale walipo na kuwachukulia hatua pasina kurudi nyuma. Na mimi nimesema hivyo kwamba hata katika mahusiano ya Tanzania na Malawi, ole wake muhuni ajichomeke. Inawezekana nisikupate sasa hivi, nitakufanya mambo siku utakuja kujua kabisa, nakwambia.
We. Muhuni ndani ya chama ni nani?
Sasa hivi siwezi kuzungumzia mambo ya chama kwa sababu niko serikalini na nafikiri watu wa chama wanaweza kuzungumzia vizuri zaidi jambo hilo.
Maslahi ya Malawi, muhuni ni nani?
Muhuni ni mtu yoyote anayekwamisha, anayechelewesha kwa makusudi matokeo makubwa ambayo tunapambana kuyaweka yanayolinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania katika uhusiano wa Tanzania na Malawi. Wako watu wanajijua. Mimi nikujulishe hapa kuna maslahi ya Tanzania ni muhimu yashikiliwe sasa. Wewe una dhamana huku nyumbani, kwa usiji ni kwa uzembe wako, kwa jeuri yako tu unapuuza. Unajua watu kama hawa mimi nimeshawasilisha katika mamlaka, wako kadhaa. Ni jambo la muda tu. Ni jambo la muda tu. Lakini hawana nafasi kwenye mahusiano ya Tanzania na Malawi. Kule Malawi wanaitwa kambere mbele.
Kambele mbele, wahuni.
Wahuni hao. Au doba doba, wahuni hao. Kataa wahuni.
Kuna mtu mmoja kwenye mitandao akawa anauliza, anasema Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole aishakuwa mwenezi, nafasi ambayo alikuwa anazungumza ni kama ndo nafasi ya kuzungumza zaidi. Watu wakawa wanauliza mbona kwa awamu ile hakusikika akikataa wahuni hadharani, wamekusikia zaidi ukikataa wahuni kwenye awamu hii. Hivi ni kweli ulikuwa ukatae, hujakataa hadharani wahuni kwenye awamu ile?
Sasa nyinyi wanahabari, na wanahabari sifa yao kubwa wana utajiri wa historia. Kwa inaweza kufahamika kokote, ukaenda ukatafuta habari za Polepole kutoka mwaka 2000, ziko mtandaoni kutoka mwaka 2000. Mwaka 2000 nilikuwa kijana mdogo sana, lakini nilianza tayari kuzungumza kuhusu maendeleo na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi kwenye kila sekta, kwenye serikali rasmi kabisa nimefanya kazi kwa ushirikiano awamu ya 3 ya Mzee Mkapa, nimefanya kazi awamu ya 4 kama mteule wa serikali, mteule wa mamlaka, nimefanya kazi awamu ya 5 kama mteule wa mamlaka katika chama, katika serikali, katika bunge. Awamu hii ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan nimefanya kazi kama bungeni, nimefanya kazi kwenye chama kwa muda mfupi, na nimefanya kazi katika utumishi wa nje ambao nilikuwa kuhudumu mpaka sasa kama balozi. Kauli zangu na misimamo yangu katika mambo ya msingi, ikiwemo kukataa dhulma na mambo kama hayo, ikiwemo wahuni, ni consistent, haijawahi kuyumba hata mara moja.
Na hii inahusiana na ile kauli ya ma V8.
Hasa viete ni jambo lingine.